Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Al Muzdalifah TV. Kama tulivyowaahidini, tutakuwa tukikuperushia matangazo ya moja kwa moja ya shehe wetu pendwa Sheikh Al-Habib Salum Bijeje, na leo tunaye ndani ya studio zetu hapa. Karibu sana Sheikh. Na karibu tena Cape Town.
Asante sana.
Moja kati ya swala ambalo ningependa kukuuliza kwa siku ya leo ni kutokana na tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ni mwezi wa kuchinja. Waislamu wengi hapa Afrika Kusini wamekuwa na tabia kwamba ikifika Idi ya kuchinja, sijui ni kuogopa gharama ya hapa au ni nini ambacho kinawasumbua. Kwa mfano kama dola 100 unaweza kununua kichinjwa kimoja hapa, anaona ni bora aiagize ile dola 100 Burundi ili apate kondoo tatu, ila hapa achinji. Sasa hii hapa kidini, ilikuwa naomba Waislamu na watazamaji wote ambao sasa hivi wanatuangalia utusaidie, ikoje, inafaa kuhamisha kichinjwa nchi nyingine au unatakiwa ile nchi ambayo uliyoko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mimi nadhani swala lako hilo linahitajia kulitazama kwa njia mbili au tatu tofauti, kwa sababu kujua ni kwa nini hataki kuchinjia hapa, naona akachinjia Burundi. Bila shaka unaweza kuna sababu tofauti, lakini kimsingi inakubalika kama mfano kama sisi tunasikia baadhi ya sehemu nyingine, pengine anaona akichinja hapa atakosa wa kuwagawia kile kichinjwa, na kwa maana hiyo ndio maana hao unasikia hata kule kwetu nyumbani unaona Waturuki wanatoka kule kwao wanakuja kuchinjia. Sifikirie kwamba vile ni tajiri mmoja amejitolea, ni watu wanachangachanga wanakuja kuchinja kule nyumbani, na sisi tumepata kuiona baadhi ya nyakati unakutana wakati la kuchinja, anasema hiki ni fulani, anamtaja. Kwa hiyo kimsingi kama kuna sababu za kisheria nakubalika kuweza kuagiza kwamba ukiona kwamba labda nikichinja hapa takosa mwenye nitamgawia au sababu nyingine, ni kwamba kisheria inakubalika.
Shukrani. Nikienda swali la pili, kwa Afrika Kusini hapa kuna watu ambao wataswali Jumapili na kuna fungu lingine litaswali Jumatatu. Sasa unakutana mtu mmoja anaswali Jumapili na Jumatatu pia anaswali. Hili kidini nalo likoje?
Mimi nadhani ile swala lako tungeliakhirisha ilo, litabidi tukae chini pamoja tujue tulizungumze tujue ni kwa nini inatokea hivyo, hilo tuliakhirisha.
Nikiwa bado naendelea, leo niko na Sheikh Salum Bijeje ndani ya studio. Ni fahari kubwa sana kuona tuko naye hapa, maana watu wengi walikuwa wamekata tamaa kwamba hawezi kufika, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametua hapa salama bin salimin. Naam, Sheikh Bijeje, hivi mtazamaji wetu akitaka kumfahamu Sheikh Bijeje ni nani, uone mtu aina gani, kama vile wasifu kwa ingalau kwa ufupi.
Sheikh Bijeje ni miongoni mwa mashehe na walinganiaji katika nchi ya Burundi. Ni miongoni mwa watu walioasisi Umoja wa Mashehe Burundi wakati ulipoasisiwa. Kwa hiyo na kwa hivi sasa tunaendeleza harakati za kidawa na za kidini katika mkoa wa Rumonge na hasa mjini Rumonge.
Takwimu zinatuonyesha kwamba wewe ni shehe ambaye ulikuwa hupendi kuwa na safari za nje za kidawa. Ni jambo gani ambalo limekusukuma ili uweze kujumuika pamoja nasi ndugu zako hapa Afrika Kusini?
Kwa hakika hilo swali ni vizuri sana, na kabla hata wewe kujauliza, niliwaeleza baadhi ya watu, kwa sababu hiyo fikra nilisikia baadhi wanasema hata aliyefikishia fikra hii kweli atakubali. Nikasema kwa hiyo nikijibia, nasema kitu cha kwanza, haya ni makadara ya Allah, kitu Mungu amekipanga. Wewe kama hupendagi unapendaga, Mungu akipanga kitakuwa tu. Hicho ni kitu cha kwanza. La pili, miaka ya nyuma ilikuwa kweli kutokana na majukumu, kwa sababu mara nyingi mimi ndio nilikuwa naendesha ibada ya Idi kule. Mimi ndio nilikuwa naendesha. Sasa kusema kwamba Kwamba kwa wakati ulingeonekana niache nimetupa ibada nije huku, unaona ilikuwa kwaje. Lakini kitu kimefanya wepesi kwa safari hii ni kwamba kuna mfumo tumewekwa kwa pale Rumonge wa mashehe kupokezana kusalisha Idi. Kwa hiyo ina maana kwamba hii Idi ili mmeona ilikuwa ni vyepesi vikutaja maneno marefu, kwa sababu kuna shekhe mwingine atasalisha hii Idi ya kuchinja. Kwa hiyo nikajikutana niko free, niko huru, ndio katika, lakini sasa tumesema ni Mungu alipanga iwe katika wakati huu, alafu lakini pia kuonekana kwa wakati huu niko huru kuliko miaka mingi.
Nafasi ipo. Mashallah. Naam. Kwa sasa unajisikiaje baada ya kuwa tarehe 23 mwezi huu unaenda kukutana na mwanafunzi mtoto wa almarhum Sheikh Yusuf Mahmud Abdul Hamidi, unajisikiaje?
Kwa hakika maduati au mashehe mnapokutana, kwanza najisikia fahari kwa sababu kwanza mzee wake ni mtu tulikuwa na ukaribu naye, na alhamdulillah tunasikia amefata nyayo za mzee wake. Kwa maana hiyo bila shaka ni jambo lizuri, kwa sababu ni fursa nzuri ya kubadilishana maoni kunako mambo mbalimbali yanayohusu dawa.
Kwa kumalizia, leo tuna alhamdulillah bado tuna wewe Sheikh Vijeje. Miaka ya baadaye ni Sheikh Vijeje wangapi ambao umewaandaa tutakuwa tunasema huyu ni Sheikh Vijeje?
Kitu naweza kusema mimi kwanza, sina kawaida, pamoja na kwamba tuna muda mrefu tuko katika dawa, kwamba acha ni kikosi na kiandaa ndo kitanirudia mimi kwa hakika hilo, lakini kitu na kwa yule anaye hamu kwamba mi nataka niwe kama fulani, bila shaka ni kwa na kusudia kusema kwamba bila shaka ye mwenyewe ndo atajipanga, na kujipanga ni kufanyaje?
Milango iko wazi.
Ni kufata ule mwenendo wetu, kufatana ndio ule mwenendo wetu. Bila shaka akiwa ataufata, bila shaka watu watasema ule alisoma kwa fulani. Ndio kitu mimi nategemea sana.
Kwa kumalizia, watazamaji wetu na Waislamu ambao wanakuangalia muda huu kote duniani, una lipi la kuambia kulingana na sikukuu hii ambayo tumetarajia katika siku za usoni inshallah?
Kitu cha kuambia kwa wale wote wanayetutazama ni kuwakumbusha kwamba kesho ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa kesho ni siku muhimu ambayo kuna ibada muhimu ya somu. Watu wajihimize, wasikose kuifunga. Kama kuna uwezekano, kuna wenye hawakufunga hizi siku 8 za mwanzo, lakini kesho tunawakumbusha Waislamu wote kwamba kwa kesho wasikose kuifunga. Alafu kesho kutwa itakuwa ndo Idi, ndo kilele cha hizi siku 10 ambazo ziliachiwa na Allah. Na kwa siku ya 10 kunakuwa ibada ya kuchinja, na ibada hii tumeelezwa kwamba ni ibada imewekewa mkazo kwa kila nyumba ya Muislamu ambayo mwenye uwezo. Kwa kila mwenye nyumba ya Muislamu yuko na uwezo wa kuchinja, wajitahidi wasikosi kuchinja, na mtu asiseme mbona sina hivi nilikuwa sijui. Baada ya Idi ya kesho kutwa bado kuna siku kama 2, anaweza kaanza mikakati akachinja hata baada ya Idi kwa siku 2.
Mpaka sasa hatuna la ziada. Naomba nikushukuru sana shehe wangu kuitika mwito wetu, na tutakapokuhitaji tena uweze kutukubalia wito wetu.
Ahla, pia na sisi tunakushukuru. Inshallah. Inshallah. Hakuna shida.
Mpaka sasa hatuna la ziada, tunasema tunashukuru sana ndugu wapenzi watazamaji ambao mlikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki cha maswali na majibu na shehe wetu pendwa Sheikh Salum Bijeje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.